Anyesha mvua kwa wema na wabaya, kwa kuwa atoa jua kwa wema na waovu, kwa kuwa Baba Bwana ni mwema kwa wamchao, kwa kuwa.
Heri ya Pasaka, mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji ZBC. Karibu katika kipindi hiki mahususi kabisa kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa Pasaka. Na leo katika kipindi chetu tunaye katibu mkuu wa kanisa la FPCT Tanzania, Mchungaji George Johannes Mwita, ambaye pamoja naye pia tunaye askofu wa FPCT kanda ya Pwani au jimbo la Pwani, eneo linalojumuisha mkoa wa Pwani, Dar es Salaam na Zanzibar. Karibuni katika kipindi chetu hiki.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Asante sana mtangazaji, kama alivyosema ndugu yetu hapa, mimi ni mchungaji George Johannes Mwita, katibu mkuu wa kanisa la The Free Pentecostal Church of Tanzania hapa makao makuu.
Mimi naitwa Askofu Asante Zambi, askofu wa FPCT jimbo la Pwani. Kama ulivyosema mtangazaji kwamba nasimamia mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Zanzibar.
Katika kuangalia kupata ujumbe wa Pasaka, labda ingependeza watazamaji wetu wakasikia nini hasa, katibu mkuu, nini hasa tafsiri ya hasa ya Pasaka na uhusiano wake na jamii.
Tukizungumzia Pasaka sisi wa Kristo tunazungumzia chimbuko la imani ya Kikristo, kwa sababu Pasaka ndio ilitengeneza imani ya Ukristo. Tunaamini sisi kwamba Yesu Kristo Bwana wetu ambaye alizaliwa kulingana na maandiko matakatifu ya Biblia kwa ukombozi wa mwanadamu, alitembea katika uso wa nchi, akahubiri Injili, habari njema za ufalme wa mbinguni, akawaongoza watu wabadilike maisha yao, watubu, waache maisha mabaya, wampokee yeye kama mwokozi wao, maana Mungu amemweka kwa kazi hiyo. Aliwaambia watu kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yeye ndiye mkombozi wa wote ambao watamwamini. Sasa katika kazi yake hiyo, basi akaja akapata mashtaka, kaonekana amekiuka vitu mbalimbali vya imani ya kidini ya Kiyahudi. Basi wakamtia hatiani, akahukumiwa kifo. Sisi tunasema akasulubiwa msalabani. Sasa katika tukio la kusulubiwa msalabani ndipo tunapata misingi ya imani ya Kristo. Sisi Kristo tunaamini kwamba pale msalabani Yesu alipokufa, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa tunapata msamaha wa dhambi, tunapata ondoleo la dhambi pale msalabani. Pale msalabani alitupatanisha tena kwa Mungu, maana tulifarakana baada ya anguko la Eden. Lakini msalabani tunaamini alitoa dhabihu ya sisi kupata msamaha. Alimwaga damu yake kwa kusafisha dhambi zetu, tukapata msamaha, akatupatanisha kwa Mungu. Kwa hiyo Pasaka inapokuja kama hivi, tunakumbuka hiyo kazi ya Yesu msalabani. Tunakumbuka kwamba yeye ametufia pale msalabani. Na niseme hivi, ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji unanisikiliza, kabla Yesu hajafariki msalabani, alikula meza, alifanya karamu, tunaita meza ya Bwana, na wanafunzi wake. Na sasa akatoa mwelekeo na mwongozo nini maana ya kifo chake. Aliambia kabisa, naenda kufa mimi, na naenda kufa kwa ajili yenu. Mwili wangu unatolewa kwa ajili yenu, damu yangu inamwagika kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo Pasaka inajumuisha ukumbusho wa maisha ya Yesu, mafundisho yake, matendo yake aliyotenda katika dunia. Yesu aliponya wagonjwa, alifanya mambo mema mengi tu. Sasa Pasaka inapokuja, tunakumbuka maisha ya Yesu. Na tunaposherehekea tunaangalia maisha yetu, kama tunaenda kama Yesu anavyotaka. Washirika wetu bado wana imani ile inayotakiwa, wanafanya yale ambayo wanapaswa kuyafanya kwa wao wenyewe na hata kwa jamii. Nije kwa swali lako sasa, ndugu mtangazaji. Je, tunafanya mambo mema kwa jamii? Je, tunapenda majirani? Tunasaidia maskini? Tunakwenda kuwaona wagonjwa katika shida zao? Tunawatembelea wafungwa magerezani?
Yale mambo Yesu alifundisha. Tunawahurumia maskini, tunawasaidia, mwenye njaa tunampa chakula, ambaye hana mavazi tunampa mavazi. Kwa hiyo inatukumbusha sisi Ukristo wetu kwamba si wa kubarikiwa sisi wenyewe ndani ya makanisa yetu, tunatoka nje kuupeleka upendo wa Yesu. Tunatoka nje kwenda kuambia wengine uzuri wa Yesu. Tunafanya matendo mema kama vile Mungu atakavyotusaidia. Kwa hiyo mwenye chake anamgawia mwenzie. Tunawakaribisha watu nyumbani kwa chakula, tunatembelea makao ya watoto wasiojiweza, maskini, tunapeleka misaada. Tunaelezea ule ujumbe wa Pasaka wa upendo, maana Yesu alikuwa na upendo. Yesu aliyafanya hayo akitembea barabarani, akimkuta wewe na shida, bana nikufanyie nini? Nataka uniponya, namponya. Akimkuta huyu sijui amekamata huko amefanya dhambi, nani asiyekuwa na dhambi kati yenu hapa? Hakuna. Na wewe nakusamehe, usirudie tena. Matendo mema inatukumbusha matendo mema kwa jamii, inatukumbusha kuishi kama Yesu alivyotaka katika jamii yetu.
Labda Katibu George Mwita, kumbe Pasaka na Christmas, kumbe Pasaka ndio ina nafasi zaidi katika ile misingi ya imani ya Kristo.
Yote yote yana nafasi zake, kila kimoja kina nafasi yake. Krismasi ni Mungu kufanyika mwili, tunaamini hivyo. Tunaamini Yesu alikuwa mbinguni, alikuwa huko akatumwa na Baba aje kutusaidia, kutukomboa na damu. Ilibidi sasa Mungu afanyike mwili, yani Yesu afanyike mwili, azaliwe katika ukoo wa kibinadamu. Kazi yaanzie hapo. Kwa hiyo tunakumbuka Christmas kwamba ni ujio wa Mungu duniani. Sasa huyu Mungu alikuja duniani, ameishi miaka yake, akaanza kufundisha, akaanza kuleta ule ujumbe, akaleta habari njema za ufalme wa mbinguni. Sasa baadaye ndo akafa. Kwa Christmas imetuletea Pasaka, na Pasaka itatuletea ufufuo, na ufufuo utatuletea kurudi tena kwa Yesu Kristo duniani na kulichukua kanisa kulipeleka mbinguni. Kwa hiyo ni muunganiko wa vitu vingi, ila msingi kabisa ni kama ile signature, saini kabisa imani ya Kristo ni ule msalaba wa Yesu. Asante sana.
Kwa kuendelea, tunapoiangalia jamii ya leo, jamii za leo ni tofauti na jamii zile za kale. Jamii ya kipindi kile, enzi zile ambapo Bwana Yesu alipoishi duniani. Na ukiangalia mafundisho ya Yesu yalilenga ile jamii ya kipindi kile namna ilivyokuwa. Katibu na baba mchungaji, mnaiongeleaje jamii ya leo ukilinganisha na falsafa ya Bwana Yesu Kristo? Askofu,
Jamii ile na jamii hii kweli kuna tofauti katika elimu, kwa sababu jamii ya leo imeendelea sana katika sayansi na teknolojia. Lakini pia jamii ya leo imepokea maagizo ya neno la Mungu na Pasaka katika hali mpya kabisa, kwa sababu ni jamii ambayo inasaidiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jamii ya leo inaweza kuelewa vizuri sana ujumbe wa neno la Mungu na ujumbe wa Pasaka sana inapozingatia utii wa mafundisho yenyewe yale ya Bwana Yesu na kuishi sawasawa na mafundisho yale ambayo Yesu Kristo anatufundisha.
katika huu mfumo pengine wa maadili, ile hali ya dhambi, jamii yetu ya sasa ikoje ikilinganishwa na kipindi kile Yesu Kristo yupo duniani? Katibu, na la kuongezea
Tutaongezea, tunashukuru mtangazaji. Tuseme jamii ya binadamu haijabadilika sana katika mtazamo wa kiroho, wa kimaadili, imekuwa ni ya aina ile ile, ila ni tofauti tu enzi na zama na mazingira yaliyokuwa yanakuwepo wakati kwa wakati. Moyo wa mwanadamu tangu umeharibika Eden, umekuwa katika hali ya uharibifu. Anachosema askofu ni sahihi kwamba sasa hivi tuna mabadiliko ya kiteknolojia na maendeleo ni makubwa sana. Lakini katika upande wa nafsi ya mwanadamu, nafsi ya mwanadamu imekuwa na uhitaji, nafsi ya mwanadamu imekuwa katika anguko fulani la kiroho kwa miaka mingi. Na miaka hiyo ambayo tumekuwa na ile mitume wa zamani kama kina Musa, Mungu alitumia sheria zake kuwarejesha wanadamu katika mstari. Kuna zile amri 10 na zile sheria nyingi nyingi mbalimbali. Karibu 636 zile sheria za mambo ya vyakula, za mambo ya sikukuu za Bwana, za mambo ya dhabihu, adhabu kwa dhambi. Mungu alikuwa ameweka hizo sheria ili kuwaongoza Israel waishi vizuri. Nao walizishindwa. Walizivunja sana, wakakosana na Mungu, akawatimua, akawatawanya. Kwa sasa Mungu nyakati na nyakati alileta mifumo ya kusaidia wanadamu. Kipindi hiki cha sasa ambacho tunacho sasa, jamii yetu ya sasa hivi imejikuta ipo katika kipindi ambacho tunasema kipindi cha Yesu Kristo. Tangu Yesu amekuja, ulisema miaka 2000 iliyopita, ametuachia kipindi kinaitwa kipindi cha neema, kipindi cha Yesu Kristo, kipindi cha rehema. Kwa hiyo sheria na utaratibu wa Mungu kulingana na imani yetu sisi wa Kristo na maandiko ya Biblia yanatufundisha, Mungu anatuhesabia haki kwa kumwamini Yesu. Na Yesu mwenyewe alifanya kitu kizuri sana, na nadhani wasikilizaji wanaweza kuwa na watazamaji wanaweza kuwa naelewa. Alitoa hotuba moja tunaita hotuba mlimani katika maandiko kitabu cha Mathayo 5:6-7, ambapo alielezea tunasema muhtasari wa utaratibu ambao angependa watu waishi, ambapo maadili ya Kikristo yanapatikana humo ndani, maadili mema. Kwa mfano ile sheria ilikuwa inasema jino kwa jino. Yesu asema hapana bwana. Adui yako akikuchapa kibao cha shavu la kushoto mgeuzie shavu la pili. Sasa kikawaida si kwamba haya bwana nichape na huku nichape na huku, hapana. Usilipe kisasi, yaani usirudishe baya kwa baya. Alifundisha mema, alifundisha upendo, alifundisha msamaha, alifundisha kuheshimiana. Sasa katika mafundisho jinsi hiyo yanasaidia kwa jamii ya leo ambayo ni ngumu sana kuipatia sheria ile ambayo walikuwa nao Wayahudi. Zile sheria ziliwafaa wao wakati wao, maana siku hizi wale Wayahudi hata mifugo hawana, hata mifugo ya kutoa dhabihu hawana, wako Ulaya, wako wapi? Sasa Mungu alibadilisha mfumo mzima wa kusimamia jamii. Kwa sasa kanisa tunafuata hiyo ya Yesu. Tunakataa dhambi, tunazikemea dhambi, tunakataa mambo mabaya, tunakataa ufisadi, wizi, ubadilifu wa mali za jamii. Kanisa linakataa vitu hivyo kabisa, na tunafundisha watu wetu kwamba wajiepushe na mambo kama hayo, kwamba ni dhambi na kwamba zina hukumu kwa Mungu siku moja. Kwa hiyo tunafuata mafundisho Yesu alifundisha. Yesu alikuwa akifundisha si kama anaweka sheria fulani, bali muongozo aliutoa. Na mitume wakajenga hapo, wakalifundisha kanisa. Kanisa la leo tunafuata hayo mafundisho ambayo mitume alifundisha kutokana na yale ambayo Yesu alifundisha. Kwa hiyo tunasema jamii, kwa hiyo tunakataa maovu ya leo, tunakataa ujangili, tunakataa unyang'anyi, tunakataa fitina, tunakataa uongo. Tunakataza watu wetu wasitoe rushwa ama kupokea rushwa, yale mambo ambayo yanaonekana sio maadili mazuri kwa jamii. Tunahimiza ndoa ziwe njema, zisiwe ndoa za ajabu ajabu. Tunafundisha vijana wetu wajitunze vizuri, waoane vizuri. Malezi ya watoto tunafundisha washirika wetu, malezi ya jamii, malezi ya familia. Yaani tunafundisha kina baba watunze familia zao. Tunafundisha watu wafanye kazi ili wawe na kitu cha kuweza kumpa mhitaji ama kutunza maisha yao wao wenyewe. Watoe kodi, tunaambia walipe kodi, kodi za umma, kodi za serikali walipe. Wafanya biashara walipe ushuru. Tunafundisha hayo. Maana hayo Yesu aliyafundisha kwamba anayestahili kodi mpe kodi, anayestahili heshima mpe heshima. Tunaheshimu mamlaka. Biblia inasema mpeni heshima mfalme. Tunaheshimu. Kwa hiyo tunafundisha watu wetu katika maadili hayo, wasiwe na matatizo na sheria za nchi. Wazifuate sheria za nchi, wafuate maagizo ya viongozi watawala ambao Mungu ametupatia, wataishi vizuri, na hayo ndio maadili tunafundisha. Asante.
Umetukumbusha ule usemi aliyosisitiza Bwana Yesu kwamba kampeni Kaisari yaliyo yake Kaisari na mpeni Mungu yaliyo yake
Ndiyo.
Mungu, sawa kabisa.
Mungu. Kipindi cha Pasaka, wanajamii, familia na watu mbalimbali wako katika heka heka za kufurahi, lakini katika mitizamo tofauti. Kuna wengine wapo katika kujirusha, vijana wanasema, na kuna wengine pengine unakuta ile inaingia Pasaka, Basi pengine wako kwenye ulevi, yani mtu yuko ajitambui kabisa, na wengineo pia hukumbwa hata na mikasa hata ya kupoteza maisha. Kijamii ikoje tunapoiangalia Pasaka?
Labda nikianza kwa ruhusa ya askofu hapa, askofu wangu, Pasaka ni ibada. Pasaka ni ibada. Pasaka ni matendo mema ya Mungu aliyoagiza Bwana Yesu, aliyofanya Yesu. Pasaka ni kumwiga Yesu. Pasaka ni kuyafuata mafundisho ya Yesu. Pasaka ni kufanya vile Yesu angelifanya kama angelikuwepo leo. Nakumbuka kwenye Biblia kuna wakati Yesu alikuwa na mkutano mkubwa, akawahubiria watu siku mbili tatu. Sasa wakati wa kuondoka, sasa hatuwezi kuwaaga watu hawa na njaa. Akaagiza wanafunzi wake wafanye utaratibu, wale wakawa hawana nini, hela kidogo, kanueni mikate kidogo na samaki. Sasa akaibariki, ikatoka chakula cha kutosha kwa watu wote. Aliwapa watu chakula. Kwa nadhani Pasaka iende zaidi ya ibada za kanisani. Tukishafanya ibada za kumbukumbu kama ulivyosema ndugu mtangazaji, tutoke nje sasa, tukakaribishe, tukawashirikishe upendo wa Yesu wale ambao hawana nafasi hizo. Tufungue milango yetu, majumba yetu, kama ni kupika chakula, tukaribishe jirani. Yesu alifundisha tumpende jirani, tutende jema. Alisema Bwana, ukimpa hata mtu angalau glasi ya maji, kwa kuwa ni mtu wa Mungu, thawabu yako haikupotei. Kwa hiyo tunapenda kukumbusha watu wa Mungu kwamba Pasaka isiishie katika milango ya makanisa. Pasaka itoke iende huko kwenye jamii. Tukawatembelee wagonjwa wakati wa Pasaka, tukapeleka hata na zawadi kidogo kwa wagonjwa. Ikiwezekana hata leo magerezani tukawatembelee watu ambao labda hawategemei hata kutembea na mtu. Yesu alisema kwamba ukifanya karamu usikaribishe tu wale ambao siku moja watakukaribisha. Karibisha wale ambao hutegemei watakukaribisha. Alafu na wewe siku ya mwisho huko Mungu atakukumbuka. Kwa nadhani ndugu mtangazaji, tukishamaliza ibada zetu za kumbukumbu, heshima zote kwa Bwana Yesu kadiri ya imani yetu, nafikiri tutoke nje tukaupeleke upendo wa Yesu sasa. Tukashirikishe wengine baraka ya Pasaka. Watoto yatima wasiojiweza, watu maskini kule, watu wazee, wajane, waone baraka na upendo wa Yesu.
Pasaka ni ibada, Pasaka ni zaidi ya kufanya mambo yale ambayo Bwana Yesu aliyahimiza, aliyasisitiza wakati yuko hapa duniani. Bila shaka ni maneno mazuri kabisa kutoka kwa viongozi wa kanisa la FPCT. Katika vitabu vitakatifu tunaona Yesu aliguswa sana na watu wa chini, watu wanyonge, na hakuwavumilia wale walioacha kuwajibika katika kuleta haki, usawa na huruma kwa jamii. Je, ukiwa kama mjumbe wa Bwana Yesu kama walivyokuwa mitume, nini sauti ya kanisa la leo kwa wale ambao wamepewa dhamana ya kushughulikia mambo ya kijamii?
Asante sana ndugu mtangazaji, ndugu watazamaji wa TV ya ZBC. Maagizo, Yesu aliguswa sana na watu wa chini, aliguswa sana na wanyonge, aliguswa sana na maskini, na kwa sababu hiyo anasisitiza kuwajibika vizuri, kuleta haki kwa jamii, kuonyesha huruma na imani kwa wale wanaowaongoza. Na hata katika kitabu cha Mathayo sura ya 23 pale Bwana Yesu anawakemea viongozi wa dini na wenye mamlaka. Anasema mmeacha mambo ya haki, mmeacha mambo ya huruma, mmeacha mambo ya imani. Kwa hiyo anasisitiza kwamba watu wawe wenye haki, watu wawe na huruma, viongozi wetu iwe wa dini na wenye mamlaka. Anasisitiza sana wawe watu wenye imani, wawe watu wenye huruma, wawe watu wa haki. Na katika Luka ile 13:14 Bwana Yesu Anawaambia askari, na ninyi askari toshekeni na mishahara yenu. Msiwashtaki watu kwa uongo. Anasema tena, anawakemea tena, anawaambia mtoshewe na mishahara yenu. Kwa hiyo haya yote ni kuonyesha kwamba Bwana Yesu hataki viongozi wetu au viongozi wa dini au viongozi wetu wa ngazi yoyote kuwafanyia watu matendo yasiyo mazuri. Anataka tuongoze kwa haki, anataka tuwe na huruma na watu wa imani. Hilo nafikiri tutakuwa tunaenzi mafundisho ya Bwana Yesu pale tunapokuwa ongoza kwa jinsi hiyo.
Kwa upande wa katibu, kwa wale waliopewa dhamana katika kushughulikia watu, kushughulikia mambo ya kijamii kwa ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya mitaa, pengine katika familia, pengine katika wilaya, una nini kinakukereketa katika kuwakumbusha?
Asante sana. Nadhani moja ya tukiongezea pale ambapo Baba Askofu amezungumza, moja ya mambo ambayo Yesu aliyakazania sana katika maeneo hayo ni kitu kinachoitwa uwakili. Alifundisha sana kuhusu uwakili. Wakili kwa maana mtu umepewa dhamana ya usimamizi wa jambo fulani. Inaweza kuwa mali ya mtu, kazi ya mtu, kampuni ya mtu, taasisi ya serikali, familia. Wakili. Sasa akasema wakili mzuri ni yule ambaye ni mwaminifu, ambaye anafanya kazi yake kama vile ambavyo alifanya nini, ameagizwa. Akasema kwamba ni wakili gani huyo, ni mtu gani huyo, ni mtumishi gani huyo mwaminifu ambaye Bwana atamkuta akilipa posho kwa watu wake atakapokuja. Yaani ile kazi ambayo Yesu aliwakabidhi ama mtu amekabidhiwa na Bwana wake na mkubwa wake, aifanye kama inavyopaswa kufanya. Kwa wito wetu katika Pasaka hii ni kwamba wale wote ambao ni wasimamizi wa jamii, viongozi wa kijamii, ngazi zote, mashinani huko tunapanda taasisi zetu hizi, wakumbuke wanapaswa kuwa mawakili waaminifu. Wanafanya ile kazi ambayo wamekusudia kuifanya kwa mipaka ile ambayo wamepewa, kwa utaratibu ule ambao wamepewa. Kama ni kusimamia mali ya taasisi, waisimamie kwa uaminifu, waitumie kwa uaminifu, ifike. Kuna miradi ambayo tunayo kimaendeleo. Yale malengo ya miradi yatimie, kama ni fedha, kama ni huduma imetolewa, iwafikie walengwa. Wao wasimamie kwa uaminifu wote, wafikishe, kama ni rasilimali, kama ni huduma, kama ni kitu kimetolewa, kifaa, vitu gani mbalimbali viende kwa walengwa. Hapo watakuwa wamefanya kazi nzuri. Yesu alisema sana. Na kwenye Biblia, ndugu mtangazaji, tuna mifano ya mawakili wazuri. Yusufu, wakili mzuri sana, alikabidhiwa hazina ya Misri, akauza chakula. Biblia inasema pesa yote aliipeleka kwa Farao. Tunapoongea kuhusu wakili, tunapenda kutumia mfano Yusufu sana. Fedha ikaisha, wakanunua chakula kwa mifugo. Biblia inasema mifugo yote ikaenda huko. Mifugo ikaisha, wakanunua chakula kwa kuuza nchi. Biblia inasema alimnunulia Farao nchi yote ya Misri. Mfano mzuri sana wakili, na iko mingi katika Biblia. Kwa hiyo tunaomba wale watendaji wote ambao wamekabidhiwa majukumu na jamii kwa ngazi yoyote, tumuombe Mungu atusaidie sana tuwe mawakili waaminifu, tufanye ile kazi ambayo jamii ama wale ambao wametukabidhi wakili ule wanategemea tuifanye.
Katika historia ya kanisa na dunia tunaona manabii wa kale walitoa ujumbe kwa viongozi, bila shaka ni wafalme wa Israeli, hasa wale ambao walionekana pengine kwenda kinyume na mwenendo wa kimungu. Je, kupitia ujumbe wa Pasaka mnaishauri nini kwa viongozi wa siasa za leo? Tuna viongozi wa serikali, tuna viongozi wa siasa za leo. Katibu.
Aya, asante. Nadhani umesema vizuri ushauri, maana sisi kanisa huwa hatuingii kwenye siasa na kanisa huwa hatuzungumzi siasa mara nyingi sana, hata hatutoi tusema nini maoni.
Ya kisiasa. Sisi ni kuhubiri neno, tunahubiri neno, tunajikita kwenye neno, ule ujumbe wa Mungu. Lakini sababu umesema ushauri, umesema vizuri ndugu mtangazaji, sisi tungeshauri tu kwamba wanasiasa wetu wafanye kazi hiyo ambayo Mungu amewapa. Sisi tunaamini kwamba Mungu, viongozi hao Mungu amewaweka wote, tunaamini hivyo. Kazi ya kubwa ya kanisa ni kuwaombea. Sisi tunawaombea kwamba mfanye kazi yenu vizuri, Mungu awalinde katika majukumu yenu, Mungu awatie nguvu. Ni kazi ambazo zinachosha afya, kwamba Mungu aendelee kuwaponya na kuwasaidia, na muendelee pia nanyi kumwomba Mungu sana binafsi aendelee kuwaongoza katika kazi zenu, maamuzi yenu, utendaji. Unajua kusimamia wananchi ni kazi kubwa sana. Tunaelewa kwamba Mungu amewapa kazi nzito sana, na sisi siku zote, na ni Biblia inatufundisha kwamba siku zote tufanye sala, dua, kuwaombea wafalme na watu wengine wote ili wafanye kazi yao vizuri. Kwa hiyo wajue tunaendelea kuwaombea na wafanye kazi ile ambayo Mungu amewapa. Wasiogope, watumike, watumikie wananchi, watumikie taifa. Sisi tunawatazama wao na sisi tunawasikiliza wao, na kazi yetu sisi ni kuwaombea siku zote wafanikiwe katika shughuli zao.
Na nikimuunga mkono katibu wetu Mchungaji George Mwita, viongozi wetu wawe mfano wa uaminifu serikalini na kwenye siasa, na uwajibikaji mzuri ambao ulioonyeshwa katika Biblia.
Askofu.
Tunasoma habari za yule mtumishi wa umma mwaminifu sana, maarufu sana, aliyeitwa Yusufu. Mtu yule aliishi maisha ya uaminifu kwa Potifa, akaishi maisha ya uaminifu gerezani, akaishi maisha ya kumtii Mungu pamoja na serikali ya wakati ule. Baadaye Mungu akamkirimia kuwa mtu maarufu sana na kushika madaraka makubwa sana katika nchi ya Misri. Na mtu mwingine mtumishi wa umma maarufu sana katika Biblia ni Daniel kule Babeli. Na tunaona kwamba alimuishia Mungu, akawa mtii na mwaminifu kwa serikali ile, na baadaye tunaona uadilifu wake unatajwa na watu wa vizazi vyote. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu wa serikali pamoja na siasa tuenzi mafundisho ya Bwana Yesu Kristo kwa kuwa watii, kutii neno la Mungu na kuwa watii wa maongozi ya serikali yetu. Kwa hapo tunaweza tukawa tunamwenzi vizuri Bwana wetu Yesu Kristo na tutakuwa tunaienzi vizuri Pasaka.
Uaminifu kwa viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali utaleta usawa na manufaa na mambo mazuri katika ustawi wa watu. Ni maneno mazuri kabisa hayo kutoka kwa viongozi wetu wa kanisa kupitia ujumbe wa Pasaka. Tunapoiangalia jamii ya leo imejaa chuki, imejaa uhasama. Jamii ya leo iko katika mwenendo wa kulipiza kisasi katika nyanja, kuanzia nyanja za familia, mambo ya kisasi, katika mtaa, pengine hata kimataifa. Na tumeshuhudia jamii ya leo, ikiwepo jamii ya Kitanzania, imekuwa ikionja machungu yatokanayo na uhasama wa mataifa makubwa kama vita vya Ukraine. Nini tafsiri ya vita kidini? Katibu.
Sawa, ni swali zuri, ila niseme kwa kipindi cha kanisa, dini wakati huu, dini ya Kikristo, hasa wasomaji wa Biblia, tunaona Biblia hasa Agano Jipya inafundisha amani. Amani. Utafute amani ukaifuate. Iweni na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Yesu anaitwa ni mfalme wa amani.
Huko nyuma kweli, katika zama zile nilisema Mungu amekuwa akifanya kazi kwa zama tofauti. Kulikuwa na hiyo misuguano, Israeli wamepambana sana, na kila raia wa Israeli alionekana kama ni askari jeshi, lakini sio sasa. Kanisa ni chombo cha amani, chombo cha kuleta amani duniani, kuleta upatanisho. Biblia inasema kwamba sisi tumepewa huduma ya upatanisho, kupatanisha ulimwengu na Mungu, kupatanisha jamii. Heri wapatanishi, maana hawa wataitwa ni watoto wa Mungu, Biblia inasema. Kwa nadhani sisi mtazamo wetu sasa kwa kanisa Agano Jipya kipindi hiki sio vita, sio uhasama. Inasema hata una sadaka yako unapoenda kuitoa, kama una neno na ndugu yako, acha sadaka yako kwanza, kapatane na ndugu yako. Mtu akiwa na neno na mwenzie aende mwenyewe, aende mwenyewe akaongee naye mara moja mara mbili, hakusikii muite mtu mwingine watatu. Yaani ufanye juhudi ya kutafuta amani, ndio tumeitiwa kutafuta amani. Kwa nadhani katika mahubiri yetu yatakuwa ni amani siku zote, ya msamaha, ya upendo, ya kutokuwa na kisasi. Mungu amesema kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, wewe usiwe na neno na mtu. Na tunaambiwa pia hata hawa watumishi wanaambiwa kwamba wale mabwana zenu hata wakali muwatii. Yaani Biblia inatufunza vizuri sana. Yaani tiini watu wote, hata mabwana zenu ambao ni wakali tunawatii. Unaona, mpeni heshima anayestahili heshima. Kwa hiyo tukiishi namna hiyo hakuna vurugu. Kama mtu amekukosea, unaenda unamuona wewe mwenyewe, mnapatana. Kwa hiyo tunahubiri amani, tunahubiri upatanisho, tunahubiri maelewano, masikilizano katika ndoa. Yaani mume ampende mke wake na mke amstahi mumewe. Tunafundisha hayo. Tunafundisha majirani wakae kwa amani. Jirani na jirani wapendane. Kama kuna kitu kimetokea, waje pamoja, wazungumze, watatue. Tutumie vyombo vilivyowekwa na dola vya upatanishi. Mabaraza haya yapo. Kwa nini watu wachukue fimbo amchape ndugu mwingine wakati vyombo vipo, mfumo upo wa kuleta suluhu katika maisha yetu? Kwa hiyo sisi hatuungi mkono vita. Tunakubali watu waende wawe askari, hata ile fanya fujo uone, tunaruhusu. Tunao washirika ambao ni fanya fujo uone, watakamata watu wabaya. Tunao mahakimu ambao ni washirika, watafanya kazi yao vizuri. Tunao washirika ambao ni waendesha mashtaka, watamtia mtu hatiani kulingana na sheria. Maana ni sheria za nchi hizo. Tunao washirika ambao kweli wako katika vikosi vya ulinzi. Wengine wakienda sijui hapa anatoka kanisani hapa, tunaondoka tunawaombea. Wanatoa sadaka yao hapo, na Mungu anawalinda warudi salama. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi katika upande wetu kanisa ni amani tu, mahubiri yetu ya amani, yani upatanisho, usuluhishi, yani sio yani kuunda vikundi vya kama unaona vya upinzani, sijui siasa upinzani, haimfai Mkristo. Hata mashuleni tunawakataza wanafunzi hii migomo migomo hii, tukiwasikia tunawatenga. Hii migomo sijui maharage yamezidi, wanagoma, tunasema tutakutenga kwenye ushirika. Huheshimu shule, heshimu mwalimu mkuu, vumilia umalize masomo yako. Tunazuia kabisa hii migomo migomo, kwamba Ukristo hautufundishi maadili hayo. Tunatii mamlaka, tunatii serikali, tunatii vyombo vya dola, tunatii sheria ya nchi. Tunaambia wafanyabiashara wetu, lipeni ushuru, lipeni ushuru, lipeni vati, lipeni kodi. Tunawafundisha namna hiyo. Huwa tuna mafundisho hayo kwamba mlipe haya mambo. Kwa mimi nadhani katika mambo ya kama ya vita, tunasikia taarifa tu. Sisi tunatoa mchango ni kuombea watu wa Ukraine, kuombea Urusi kwamba waache wapatane. Hatuna njia nyingine, ni maombi tu. Lakini sikukuta mtu kanisani unachukua upande, unakuta mtu anachukua upande. Biblia haitufundishi hivyo. Hawa waliogombana sisi tunawaombea kwamba Mungu leta amani katikati yao, leta suluhu, wapatanishe. Na tunafundisha hayo makanisani kwetu siku zote, na hasa Pasaka itasisitiza hiyo amani katika nchi.
Tumeshuhudia kutengana kwa familia. Familia, baba na mama wanapotengana, madhara yake, athari yake tumeshuhudia. Wale watoto wanakosa mwelekeo, wanakosa mwelekeo katika malezi, katika huduma. Kwa kweli ni athari kubwa ya chuki. Askofu, Tunakwenda wapi?
Ndugu mtangazaji na watazamaji wetu, Pasaka ni maisha, Pasaka ni uzima, Pasaka ni amani. Haya yote yanatokea kwenye jamii zetu: chuki, uhasama, mmomonyoko wa maadili, vita. Yote hii ni kwa sababu ya kutokufuata mafundisho na maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi katika Pasaka tunasisitiza kweli kwamba amani hata katika familia na utengamano haiwezi kutokea bila kutii maagizo ya mwalimu wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tukitaka tu, kama nilivyosema, Pasaka ni maisha, na imezungumzwa vizuri katika Injili ya Bwana wetu Yesu au habari njema. Ni lazima jamii, familia, watu wetu, viongozi wetu pia wote tufike mahali ambapo tutakubali kunyenyekea na kutii na kupokea mafundisho, tii na uaminifu katika mafundisho hayo, ili maana Yesu anaitwa Bwana wa amani. Bila kutii mafundisho yake hatuwezi kupata amani. Lakini tunapofuata mafundisho yake tutaongozwa katika amani, kuanzia amani ya mtu mmoja, amani ya familia, amani katika taifa na amani katika ulimwengu. Kwa hiyo amani katika ulimwengu na vita vyote vya Ukraine, vita vya namna zote, chimbuko lake ni kumwasi Mungu. Kwa hiyo hebu tuyenzi mafundisho ya Bwana Yesu katika Pasaka kwa kuwa watii na waaminifu wa maneno yake. Amani itaweza kupatikana kwa namna hiyo. Bila hivyo hatuwezi kupata amani. Kwa hiyo bado tusisitize katika Pasaka hii, viongozi wa dini waihubiri amani, wahubiri haki, wahubiri huruma, wahubiri imani yetu ambayo tuliachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na tuendelee tuhubiri ili nchi, mtu binafsi na jamii na nchi iwe na amani.
Katika jiografia ya Tanzania kwa tokea uhuru tulishuhudia kuanzia viongozi wa serikali ya awamu ya kwanza hayati Baba wa Taifa, na kule upande wa pili hayati Sheikh Abeid Amani Karume, walikuwa na jitihada kubwa ya kuleta maendeleo, ustawi kwa Watanzania, maendeleo ya kielimu, maendeleo ya afya, maji, barabara. Lakini jitihada hizi zilikuwa zinakwenda sambamba na uwezo wa serikali. Kwa upande wa kanisa, mbali na kuhubiri neno la Mungu, mkoje katika kusaidia jamii, kuigusa jamii katika harakati zao za kijamii, vijana, wakina mama, watu wasiojiweza, mbali na kuhubiri dini, mkoje katibu?
Asante ndugu mtangazaji, umesema kitu kizuri sana. Sasa hivi tunazungumzia imani na maendeleo. Wengi wetu wahubiri wa leo, akiwemo Baba Askofu hapa na mimi, tunaamini katika imani na maendeleo. Kwa hiyo utahubiri imani, lakini pia utapeleka maendeleo. Alafu dira yetu ya kazi inasema kuhubiri injili kamili ya Yesu Kristo, na kusaidia mahitaji ya jamii. Kwa hiyo tunakwenda kuhubiri injili kijijini, sijui wapi, tunajua kabisa kwamba tutakutana na mahitaji ya wale wanaotusikiliza au watu wa eneo hilo. Kwa tunakuwa tayari kuhusika na mahitaji hayo. Na tumefanyaje? Tumefanya hivyo tangu kanisa limeanza. Tumefanya hivyo tulipokuta mahali kuna mahitaji ya shule. Kanisa letu limejenga jenga shule za msingi huko nyuma, na sasa tuna shule sekondari kadhaa ambazo zinaendeshwa na kanisa. Tuna moja pale ni Tabora, Kasulu huko, Mpanda huko, tuna shule za sekondari. Alafu pia hiyo ni katika kusaidia jamii kupata elimu. Maana kweli unahubiri lakini vijana hawana ajira, hawana shughuli. Kanisa likajenga vyuo vya ufundi. Tumekuwa na chuo kule Mpera, Tuna chuo pale Mwanza, Vocational Training Institute. Kwa tunafanya hizo shughuli huku tukihubiri Injili. Tumekuta watu wana mahitaji ya kiafya. Kwa mfano hospitali yetu moja kubwa iko kule Nkinga. Ni hospitali rufaa. Hospitali rufaa, ndugu mtangazaji, labda niseme kidogo, tumefikia hatua ambapo Mungu ametusaidia, wanasafisha figo pale. Hata ile skin grafting wanasema, nimetafuta Kiswahili chake sikupata cha haraka, na mambo ya ngozi yale yanafanyika pale Nkinga. Kwa sababu walipofika wamishonari kule zamani walikuta mahitaji ya watu ya tiba ya ugonjwa sijui malaria, wakawa wanaagiza dawa kutoka kwao, kiboksi labda kisanduku, baadaye ka dispense kikajengwa. Leo kuna hospitali kubwa. Tuna miradi, ndugu mtangazaji, ya vijana. Nadhani miradi ambayo imeendelea sasa hivi miaka miwili mitatu ni vijana wanaoishi maeneo ya pwani. Tumekuwa na mradi hapa Dar es Salaam na mwingine umeisha juzi tu kule Tanga. Kuna miradi ya vijana, vijana wafundishwa namna ya kujitegemea, kubuni maisha yao, ujasiriamali na stadi za kimaisha, maadili, vitu kama hivyo. Tumekuwa na vituo vya vijana katika miji mbalimbali hapa nchini, hata Zanzibar, katika mji Mkongwe tumekuwa na kituo pale muda mrefu ambacho kikilenga mahitaji ya vijana ya kimaendeleo, lugha, mambo ya tehama haya na vitu vingine. Tuna vituo vya walemavu kule Tanga, tuna kituo kikubwa cha YDCP kinasaidia kuwapa elimu walemavu wa mwili. Lakini pia tuna mradi wa elimu jumuishi, kuweza kusaidia kutoa elimu kwa wasiojiweza au walemavu wakisoma na watu wengine ambao tunasema ni wazima. Tunafanya haya, tumefika mpaka Pemba kwa ajili ya miradi kama hiyo ya vijana na mambo ya kimaendeleo kama hayo. Kwa hiyo tunajaribu kwa njia hizo kunyosha ule mkono wa upendo, injili kamili ya Yesu, mahubiri na pia mahitaji ya watu.
Na mambo mengi ya maendeleo mara nyingi vile vile hupelekwa maeneo ya mijini ama katika majiji. Kama ni Tanga, katikati ya jiji la Tanga. Kama ni Mbeya, katikati ya jiji la Mbeya. Kama ni Mwanza, Mwanza mjini. Mkoje katika kuifuatilia jamii ambayo iko pembezoni, nayo mkaigusa vijijini pembezoni? Katibu, mkoje kwa hilo?
Swali zuri sana. Ukiona sisi kanisa letu miradi mingi iko mikoani. Miradi mingi, kwa mfano kama hospitali ya Nkinga haiko mjini Nzega, ipo katika mji mdogo wa Nkinga, hospitali kubwa kabisa, lakini iko kijijini huko Nkinga. Tumeiweka huko. Tuna hospitali hapa Pwani inaitwa Mchukwi. Ukitoka Kibiti unaingia ndani kama unataka kwenda baharini huko, ndio hospitali ipo Mchukwi, kubwa tu na yenyewe. Ni hospitali nadhani ya wilaya na inafanya hata upasuaji wa tezi dume, ni nzuri, iko hapa Mchukwi. Miradi yetu mingi sana. Hiyo chuo cha Mpera kipo Mpera, wala sio Kahama, ni Mpera kule kijijini. Kwa hiyo miradi yetu mingi imepelekwa kule waliko watu. Tulikuwa na kituo cha watoto yatima Nyamahanga, wala sio Biharamulo, nje ya Biharamulo, Nyamahanga. Tumejitahidi kupeleka miradi yetu pale watu waliko, pale kwenye mahitaji. Maana miradi yetu haianzi kwa sababu mtu amekuja na mradi. Miradi inakuja baada ya wananchi wa mahali pale kusema tunahitaji hiki. Kwa wakiwa kijijini pale pale, mradi utaanza hapo hapo. Kwa tunaangalia pia maeneo kama hayo na yale mengine ambayo hatujafikia vizuri. Kwa mfano mahospitali mengi kule Kigoma yako huko Kasulu, Keza, huko Kibondo ndani. Hatuna hospitali pale. Kigoma iko dispensary moja tu, tena iko nje ya mji. Iko huko Bigabiro huko. Mahospitali yetu ambayo yapo huko tulikosema yako vijijini. Kama Mchukwi ni vijijini kabisa, Nkinga ni kijijini. Kwa hiyo gharama za hospitali zetu ziko chini. Ziko chini sana ukilinganisha na hospitali zingine.
Ndio.
Na mimi nashukuru Mungu kwamba madaktari ambao tunao huko ndio wamejitolea kweli kweli. Unajua madaktari wakiwa mjini wana fursa nyingi za hapa na pale. Lakini wale wako hapo hapo kijijini, wanaamka asubuhi wako hapo hapo, wanatibu hapo hapo, hawana hospitali nyingine ya kwenda kuongeza pato. Kwa sababu wale wananchi wetu wanaokuja kupata huduma pale wana pato dogo sana. Sababu zilikuwa zimeanza kwa kama kimisheni kusaidia. Sasa ghafla huwezi ukapandisha bei tena kubwa. Kwa hiyo tumeendelea hivyo hivyo, tunashukuru Mungu anatusaidia kwa hicho kidogo kinachopatikana. Huduma zinaendelea na watu wanatibiwa. Na tunapata taarifa nzuri tu kwamba siku hizi wagonjwa ni wengi tu, bado wanaenda kutibiwa pale, japokuwa sasa zimeongezeka nyingi, lakini bado tuna wagonjwa Mchukwi, Tuna wagonjwa pale katika hospitali yetu ya Nkinga. Hiyo ni upande wa hospitali. Elimu, tuna shule yetu ya sekondari pale Umoja. Ina changamoto nyingi sasa tunapitia kwa sababu mazingira tuliyopo ni kijijini. Umoja pale ni Simbo. Hii njia kutoka Nzega kuja Tabora, Simbo ndio shule tulijenga hapa. Nikirejea swali lako mtangazaji kwamba miradi yenu mmeipeleka wapi? Iko huko. Yaani shule ukifika ni kubwa, ni nzuri, lakini tuliipeleka huko maana ndio lengo letu la utumishi, watu walipo. Kwa hiyo tuna changamoto sababu gani? Bado karo zetu ziko za kawaida na pia eneo letu liko ndani sana. Lakini tumeendelea kutoa elimu na watu wanakuja, wanafunzi wanasajiliwa na tunafundisha. Kwa hiyo tuna hiyo. Mara nyingi sana tuna miradi ambayo tumefanya siku hizi ya kuwezesha watu kuinua kipato chao. Hii miradi ya uchumi mdogo, hisa hizi, hisa na ujasiriamali mbalimbali. Hiyo imekuwa mingi sana. Tumehimiza ili wale washirika wetu wawe na uwezo wa kujikwamua kiuchumi na kuweza kumudu maisha. Na wale wananchi wanaoishi katika mazingira yale wawe na uwezo kujikwamua kiuchumi na kumudu gharama za huduma, kama ni za hospitali, kama ni za shule ambazo tunazitoa au watu wengi wanazitoa pale. Kwa tunafundisha pia jamii namna kuweza kukuza uchumi wao, ule uchumi mdogo, microfinancing hizi, ili waweze kumudu gharama ambazo zinatolewa na taasisi mbalimbali na vitu kama hivyo. Tunajitahidi kufanya hivi na tunaona kuna maendeleo kwa sehemu kubwa.
Hadi hapo mpenzi mtazamaji wetu, tumefikia ukingoni mwa kipindi chetu hiki maalumu cha kusikiliza ujumbe wa Pasaka. Nakumbuka leo tulikuwa na viongozi wa kanisa la FPCT Tanzania. Tumekuwa na katibu mkuu wa kanisa la FPCT Tanzania, Mchungaji George Johannes Mwita. Halikadhalika tulikuwa na askofu wa kanda ya FPCT kanda ya Pwani ambayo inajumuisha mkoa wa Pwani, Dar es Salaam na Zanzibar, Askofu Asante Zambi. Basi karibu endelee kutazama vipindi vinavyoendelea. Kwa heri na bye bye na heri ya Pasaka.
Amen.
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 Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Anyesha mvua kwa wema na wabaya, kwa kuwa
Fadhili zake ni za milele.
atoa jua kwa wema na waovu,